Name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so
Hebu inua sauti yako pamoja nami pale ulipo. Kila mmoja unalo jambo la kuombea asubuhi ya leo. Tumia dakika hizi za asubuhi katika masifu haya asubuhi. Fungua kinywa chako kila mmoja, mwambie Bwana haja ya moyo wako. Leo ni siku ya Jumatatu, hebu ikabidhi na hii wiki tena na siku hii madhabahuni pa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, nasi tunakuadhimisha Mungu wetu. Asante kwa ajili ya zawadi ya uhai ambayo umetupa siku hii ya leo. Tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne. Tunaungana pamoja na jeshi la malaika, tunakuinamia, tunasema u mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Tazama mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako Yehova. Asante kwa ajili ya sana majira na wakati huu. Hii ni neema ya ajabu kuwa kama tulivyo. Asante kwa sababu umetulinda. Ni wewe umetuamsha wenye nguvu na afya, ukatukomboa na mauti na hatari za giza. Asante kwa ajili ya wakati huu tena Mungu wetu. Baba, ndipo ninaposimama mbele za uso wako kutoka katika madhabahu hii, e Bwana, kama mchungaji na kuhani uliyeniita kusimama katikati yako na watu hawa. Ninawainua watoto wako walio wagonjwa ambao wamekata tamaa na kuvunjika moyo. Ninawaombea wagonjwa walioko hapa, magonjwa walioko mahospitalini na majumbani, wale wanaoisikia sauti hii ya redio wakiwa njiani kuelekea makazini. Jehova, ninaachilia nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu katikati yao. Nasimama kinyume kabisa na hayo maumivu yaliyo katika nafsi na miili na roho zao, magonjwa yote yale yaliyohakikiwa na madaktari na yale magonjwa ya kizee. Baba, ninawaombea na hawa ambao sasa wanatumia dawa kwa muda mrefu. Ninaachilia jina la Yesu Kristo likapate kupenya katikati yao. Tunavunja vifungo na nira, roho za mateso na laana na misiba ya kila namna. Tunavunja vifungo, maagano ya kipepo, nguvu za giza, roho za mauti, toeka kwa jina la Yesu. Mapepo ya kila namna, kila maroho ya uchawi yaliyotupwa katika miili yao, maumivu ya kila namna, toeka kwa jina la Yesu. Na achilia jina la Yesu lipenye kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye chembe za damu. Roho ya uzima ikapate kutembea katikati ya watu hawa. Baba, ninakusihi na kukuomba kwa ajili ya wale ambao asubuhi ya leo wanaenda mahakamani, wana makesi, wengine ni yatima, ni wajane, wengine wamedhulumiwa, wengine wameonewa, wengine wana mashitaka ya fitina kazini, wengine wana mateso mahali mahali. Baba, wewe ni mteteaji wetu uhai, naomba ukawatetee e Bwana. Wengine hawana hata nguvu ya kuweka wanasheria wala kuweka maadvocate, lakini wewe ukawe mteteaji wao e Bwana, ukawatetee Mungu. Ninaachilia malaika zako watakatifu kama roho watumikao kwa ajili ya wale watakaourithi uzima. Malaika wakasimame katika hizo mahakama wakawatetee watoto wako Bwana. Ninawaombea hata wale ambao wako magereza, amani yako ikaonekane katikati yao. Ninavunja maroho ya mateso katikati yao, kila mkono wa udhalimu. Umesema katika neno lako, fimbo ya udhalimu haitanyosha juu ya fungu la mwenye haki, mwenye haki asije akanyosha mikono yake kwenye upotevu. Baba, ninavunja kila fimbo ya udhalimu, ya uonevu inayowashikilia watu kwenye vifungo, roho zinazoteseka vifungoni kwa sababu ya uonevu. Baba, ninavunja hiyo fimbo ya udhalimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, damu yako ya thamani ikanene mema kinyume cha mashitaka ya uongo, kinyume cha hila za kibinadamu, kinyume cha hasira za mwanadamu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, wabariki watoto wako hivi leo. Pende kusema nasi, tunainua juma hili, wiki hii mpya, siku hii ya Jumatatu. Tunakataa taarifa mbaya, tunakataa misiba, tunakataa ajali kwenye familia zetu. Tunaibariki wiki hii, Tunavunja maagano ya kipepo, manguvu ya giza na mauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tupe wiki ya ushindi na ya baraka, e Bwana. Juma hili e Mungu ninaliombea, ukafungue malango ya baraka juu ya watoto wako, ukawaonekanie, ukawafiche katika mikono yako yenye neema. Damu yako ya thamani ikanene mema, na utukufu wako wa kimbingu ukapate kuonekana katikati ya watoto wako. Utubariki na neno lako asubuhi ya leo, useme na ulimwengu waziwazi, uwepo wako na nguvu yako iponyayo ikadhihirike kwenye maisha yetu. Ni katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu inua mkono wako, mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya.
Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli, Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili. Hata hazi Bwana oh, hata hazitoshi kweli Bwana oh, haleluya, hale alikufa, alikufa Kalvari. Haleluya, hale, hale, haleluya, haleluya, alikufa ye. Oh, haleluya, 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 alikufa ye. Oh, haleluya, haleluya, oh, haleluya, amen.
Pigie Jehova makofi. Haleluya. Mungu awabariki sana ndugu zetu. Ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha wote katika ibada hii ya siku hii ya leo, ibada ya Morning Glory katika masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu hata siku ya leo ya Jumatatu kwa kuwepo katika nyumba ya Bwana. Ninaomba kutangaza Jumamosi hii tutakuwa na semina ya wanawake, na natumia fursa hii kuwakaribisha wanawake wote wa ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni, na wale wanaotusikia kwa njia ya YouTube au radio mahali popote pale. Tutakuwa na semina ya kipekee sana na tutafanyia kwa Wakatoliki wenzangu hapa kwenye kituo chetu cha Consolata Mission Boko, na ninawakaribisha wale ambao wote watapenda kushiriki. Kuondoka hapa kanisani ni saa 2 asubuhi siku ya Jumatatu. Usharika, gharama ya mtu mmoja ni shilingi 80,000, lakini usharika unachangia shilingi 50,000 na wewe utachangia shilingi 30,000 tu. Kwa hiyo ninakuomba mara baada ya ibada hii, naomba usimame dada Mama Mese, mzee wetu wa kanisa yuko hapa, utajiandikisha kwa huyu mama hapa, wale wanaopenda. Lakini ninakuomba kama we ni mama, natakuwa na muda mrefu wa maombi na kujifunza mambo kadha wa kadha, ninakuomba hakikisha umehudhuria kwenye hiyo semina. Kwani nawaalika sana katika semina hiyo ya kipekee. Mungu awabariki na Mungu awatunze. Na wakati huu tena asubuhi ya leo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Engineer Goodluck Mushi ambaye ameendelea kuwa baraka kwetu kwa neno la Bwana. Wakati huu nitamwomba Huyo bwana mitambo aje aangalie hizi speaker hapa ili zisimsumbue mhubiri wakati anahubiri. Kwa maneno hayo machache nimkaribishe mtumishi wa Bwana kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana asubuhi ya leo. Wanaobarikiwa wangepiga makofi mengi. Haleluya.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua pamoja nami kitabu cha Yohana mlango wa 14 na tutasoma ule mstari wa 27. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ule mlango wa 14, tutasoma mstari ule wa 27 tu. Nami nawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Tarudia tena huu mstari. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, imekupendeza tena, ni asubuhi nyingine njema, Jumatatu, ni wiki nyingine mpya kabisa umetupa katika maisha yetu. Asante kwa upendo huu, asante kwa neema hii. Nasi tumekuja kwanza nawe kwenye madhabahu yako, tumekuabudu wewe, tumekusifu, na saa hii tumefika wakati wa kusikia neno lako. E Mungu, useme nasi upendavyo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, kama mwalimu mwema, uwe pamoja nami kuhakikisha unasema na sisi na kutufundisha na kutuuisha tena asubuhi ya leo kwa kiwango kile ambacho umekikusudia, e Bwana. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, watu wote tuseme amen. Amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya asubuhi nyingine, na ni neema tena ya wiki lingine ambayo Mungu ametupa kibali cha kuendelea kuwa pamoja naye katika madhabahu kujifunza na kusikia sauti yake. Wapendwa, Bwana asifiwe tena. Asubuhi ya leo tazungumza mambo machache muhimu ambayo Mungu ameniwekea kuyasema na kukukumbusha mwana wa Mungu, lakini somo ambalo Mungu amelikusudia tutalianza jioni kwenye ibada ya jioni. Lakini wiki iliyopita imekuwa ni wiki iliyo njema sana, Mungu akiwa anaendelea kutufundisha kwa habari ya namna ya kushughulikia madeni kiroho. Wangapi ambao tumeendelea kushughulikia na tunaanza kuona mpenyo? Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi. Na wakati tunazungumza jambo hili, tuliona jinsi ambavyo lina umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu na katika kutusaidia kuvuka mahali ambapo kwa namna ya kawaida tusingeweza kuvuka hapo. Sasa nataka tusome kitabu cha Zaburi ya 50 ule mlango wa 6. Zaburi ya 50 na ule mlango wa 6. Zaburi ya 50 ule mlango wa 6. Niseme mambo machache hapa. Zaburi ya 50 na ule mlango wa 6, Biblia inasema, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Ukisoma Isaya 33 mstari wa 23, Isaya mlango wa 33 na ule mstari wa 23, anasema hivi. Isaya mlango wa 33 mstari wa 22, sio 23, mstari wa 22 anasema, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa. Wakati tunaomba kwa habari zile ajenda muhimu za maombi ambazo Mungu alituwekea, wakati unaomba kwa ajili ya madeni, hizi ajenda ambazo Mungu alituwekea tulitaja kama 5 au kama sio 6 hivi. Lakini katika zile ajenda inawezekana unadai haki yako mahali.
Inawezekana unadai haki yako mahali ambayo ni haki yako unayopaswa kulipwa, lakini unaona kuna namna ambavyo haki yako inazungushwa, kuna namna ambavyo haki yako upati. Pamoja na zile ajenda ambazo tunaziomba, mfumo ule ule wa maombi ambao Mungu ataendelea kukuongezea zaidi ya zile pale, lakini ni lazima useme habari ya hii Zaburi ya 50 mstari wa 6, ambayo lazima uiambie mbingu itangaze haki ya Mungu kwenye maisha yako. Mbingu itangaze haki ya Mungu kwenye maisha yako. Maana yake mbingu imepewa mamlaka ya kukutangazia haki. Kile ambacho ni haki yako uweze kukipata. Kile ambacho ni haki yako mbingu itangaze. Sasa hatuna muda mrefu wa kuzungumza habari ya mbingu kwa sababu Mungu hajaruhusu tusemee sana hili, lakini tangaza, iambie mbingu itangaze haki ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini kama kuna jambo labda unalishughulikia liko mahakamani, kumbuka Isaya 33 mstari wa 22 tuliyosoma, ya kwamba Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfalme wetu na ndiye atakayetuokoa. Hakuna aliyemfanya sheria kama Mungu wetu aliye hai. Hakuna aliye hakimu mzuri kama Yesu wetu, kama Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo kumbuka huu mstari mara zote. Ukienda mahakamani unaenda kufuatilia haki yako, mwambie Bwana, wewe ndiye lawyer, wewe ndiye mfanya sheria wangu, wewe ndiwe hakimu wangu. Usisahau jambo hili, ni muhimu sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze mambo matatu kwa ufupi asubuhi ya leo ambayo Mungu ameniwekea ndani yangu kusema nawe. Jambo la kwanza kabisa, unapoona Mungu anasema nawe kupitia mtumishi wake, kupitia watumishi wake kwenye madhabahu, basi omba kwa ajili ya hao watumishi. Unapoona Mungu anasema nawe kupitia watumishi wake kwenye madhabahu, na madhabahu hii au madhabahu mahali popote pale, ukaona Mungu anasema na wewe, na anaposema na wewe unaona kuvuka ndani yako, unaona ndani yako kuuishwa tena upya, unaona tena ndani yako tumaini linakuja, unaona kupata maarifa mapya. Omba sana kwa ajili ya hawa watumishi wa Mungu. Tusiwe kama bomba la maji, tusiwe kama bomba la maji. Ukisoma Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 16, Timotheo wa kwanza mlango wa 4 ule mstari wa 16, utaona mstari michache pale ambayo Biblia inazungumza mambo muhimu. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 na mstari wa 16, Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Ukiangalia pia kitabu cha Tito mlango wa 2 mstari wa 7, anasema katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe ya kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Kwa nini Mungu anakuletea jambo hili asubuhi ya leo? Ukiona Mungu anakusemesha kupitia mtumishi wake na ukabarikiwa, jifunze kuomba kwa ajili yake. Katika kumwombea kuna kitu kinaendelea kuongezeka katika maisha yako. Kwa nini tunasema, kwa nini Mungu anakuambia asiwe kama bomba la maji? Tunajua ya kwamba bomba la maji linapopitisha maji, ukifungua ile koki, unajaza ndoo na lenyewe, ukifunga koki na lenyewe aliendelee kutoa maji. Lakini lile bomba la maji halijawahi kufaidi yale maji hata siku moja. Halijawahi kufaidi yale maji hata siku moja. Linapitisha tu maji, linapitisha tu. Maana yake utuombee wakati Mungu anakuvusha, wakati Mungu anakupigania, asimwache mtumishi wake kwenye madhabahu yake. Hebu tupungiane kama mnanielewa hapa. Na unapoomba kwa ajili ya huyo mtumishi wa Mungu, kuna kitu kinaongezeka ndani yako cha kumtumikia Mungu. Kuna kitu ambacho kinaongezeka ndani yako na bidii hata ya kumtafuta Mungu inaongezeka. Njia mojawapo pia ya kutunza muujiza wako ambao Mungu atakutendea, muombee mtumishi wa Bwana kwenye madhabahu yake. Kanisa, haleluya. Mwambie jirani yako usimsahau mtumishi wa Bwana.
Jambo hili Mungu anatukumbusha kwa sababu wengi tukishabarikiwa huwa tunasahau ya kwamba yule mtu anahitaji kuombewa. Ukiona Mungu amekusemesha kupitia mchungaji Kimaro, omba kwa ajili yake. Ukiona Mungu amekusemesha kupitia mtumishi yote atakayesimama hapa, sema neno kwa ajili yake. Atakayesimama mahali popote pale, sema neno, mfunike kwa damu ya Yesu. Katika kumwombea namna hiyo, kuna thawabu unaipata mbele za Bwana isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, weka juhudi katika kuyatunza na kuyatumia maarifa. Katika kuyatunza na kuyatumia maarifa unayoyapokea toka kwenye madhabahu ya Bwana, usiishie kuyafurahia na kuyasahau. Weka bidii sana na juhudi ya kutosha katika kuyatunza na kuyatumia maarifa ambayo Mungu anakupa kwenye madhabahu yake. Usiishie tu kuyafurahia, usiishie tu kuyatazama lakini na kuyasahau, bali yafanyie kazi, bali yafanyie kazi. Matendo 17 mstari wa 30, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17 na mstari wa 30, anasema, mstari wa 30 anasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Zamani zile za ujinga, maana yake anazungumza hapa wakati ule ambao ulikuwa hujapata hayo maarifa aliyokupa. Zamani hizo ambazo ulikuwa hujapata hayo maarifa, yeye alikuwa anajifanya kama haoni. Lakini ukishapata maarifa ukayapuuzia, ukayapata maarifa ukayaacha, ukayapata maarifa ukaacha kuyatumia na kuyafanyia kazi, kwa sababu Mungu anakupenda na anakuwazia mema. Ndiyo maana anakuambia hata yale mambo ambayo pengine usingeweza kuyapata mahali popote pale. Kwa hiyo unapoona Mungu anakupa maarifa kwenye madhabahu yake, Mungu anakukumbusha asubuhi ya leo ya kwamba hakikisha unayafuatilia, hakikisha unayatunza, hakikisha unayafanyia kazi, maana zamani zile za ujinga Mungu alijifanya hayaoni. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kanisa, hebu tupungiane kama tuko pamoja. Sasa hili jambo la tatu, fungua kitabu cha Ayubu mlango wa 22. Leo tunasoma mistari mingi kidogo, naomba nisome hii mistari mitatu alafu nitaenda kusema hilo jambo la tatu sasa. Ayubu mlango wa 22 ule mstari wa 21. Kitabu cha Ayubu mlango wa 22 na ule mstari wa 21, anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Hebu naomba tusome ule mstari kwa pamoja. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mithali, kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 23. Kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 23. Anasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kitabu cha Marko mlango wa 5 na ule mstari wa 34. Kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa 34, akamwambia binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Hebu sema, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Wapendwa, Bwana asifiwe. Jambo la tatu ambalo Mungu anakuambia asubuhi ya leo, haijalishi unapita mahali pagumu kiasi gani katika maisha yako, linda sana amani ya moyo wako. Haijalishi unapita katika mazingira magumu kiasi gani katika maisha yako, linda sana amani ya moyo wako. Linda sana amani ya moyo wako. Kitabu cha Ayubu tulichosoma anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Ndipo mema yatakapokujia. Jambo la kwanza pale, mjue sana Mungu. Jambo la pili, ili uwe na amani. Kumjua Mungu sana kunakupa amani, na unapopata amani ndipo mema yatakapokujia. Lakini kwenye Mithali anatuambia linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Na kitabu cha Marko amemaliza kuponywa huyu mpendwa, na baada ya ule uponyaji Yesu anamwambia imani yako imekuponya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, enenda zako kwa amani, enenda zako kwa amani, na msiba wako hautakuwako tena. Kwa nini Yesu amtangazie amani na wakati ameshamtangazia uponyaji? Kwa nini amtangazie awe na amani na wakati tayari ameshamtangazia uponyaji? Amani ni jambo la muhimu sana kwenye maisha yetu. Amani ni asset muhimu sana ambayo unatakiwa kuitunza kwa gharama yoyote. Hebu tupungiane kwanza. Kanisa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumza amani hapa, usichukue amani ile ambayo unaweza ukakutana na mtumishi Goodluck anafurahi, anacheka, ukakutana na mchungaji tunacheka, tunafurahi. Haimaanishi amani ya namna ile. Amani tunayozungumza ni kwamba, kwa sababu mtu anaweza akacheka lakini ndani yake moyo unavuja damu. Anaweza akacheka nje lakini ndani ya moyo wake hana amani kabisa. Ninachotaka nizungumze hapa, amani tunayozungumza sio amani ya kutembea unafurahi, sio amani ya kutembea unacheka. Ni amani ambayo no matter where you are passing through, haijalishi unapita kwenye mazingira gani, lakini ndani yako una utulivu, lakini ndani yako kuna utulivu ambao si wa kawaida. Kwa jinsi ya kawaida tungetakiwa tukuone umepanic. Kwa jinsi ya kawaida tungetakiwa tukuone unakaribia kukata tamaa. Kwa jinsi ya kawaida tungekaribia kukuona ya kwamba hata upendo wako kwa Mungu unapungua, lakini kwa sababu ya amani ndani yako, badala ya upendo wako kwa Mungu kupungua, ndio unazidi kumpenda Yesu na kuendelea kusogea kwenye madhabahu yake. Wanajiuliza, mbona huyu mtu tunajua kabisa anapita mazingira magumu, huyu mtu tumesikia taarifa ambazo sio mzuri juu yake, mbona tunamuona ana furaha? Sio tu kwamba ana furaha, anatunza amani ya moyo wake. Huyu mpendwa, mbona tumempiga vita namna hii, lakini bado asikii, ashtuki? Mbona moyoni mwake bado tunaona anacheka? Bahati nzuri sana anaendelea kunenepa. No, sio kwa sababu anakula vizuri, maana sio kila anayekula vizuri huwa ananenepa. Wengine wananenepa kwa sababu tu ya amani walionayo katika mioyo yao. Kanisa, haleluya! Ni kwa sababu tu ya amani aliyo nayo ndio maana unaona uso wake unazidi kung'aa. Ndio maana kila siku namkuta kwenye madhabahu, ndio maana kila siku namkuta bado hakati tamaa. Ni kweli kabisa mazingira aliyopo yanatosha kabisa kumkatisha tamaa, lakini amani ni wapayo sio sawa na ulimwengu utoavyo, ila amani ninayowapa ni amani itokaye juu. Unashangaa mtu yuko kwenye crisis kubwa, lakini anatembea akiwa na ujasiri. Ukimuuliza umeamkaje, anakuambia niko vizuri kuliko jana, kwa sababu amani niliyopewa na Bwana sio sawa na ulimwengu ulivyonipa. Mwambie jirani yako, tunza amani yako. Mshike mkono, mwambie tunza amani yako. Na chochote kinachokuja kinatafuta kuvuruga amani. Chochote kinachokuja kinatafuta kwanza kuvuruga amani, kwa sababu ukikosa amani hata maamuzi yako yanakuwa mabaya. Ukikosa amani hata jinsi unavyotembea, hata ongea yako inabadilika. Ongea ya mtu aliyekosa amani moyoni mwake utaijua tu. Mtu akikosa amani ndani ya moyo wake, unaweza ukaona kila kitu ni kibaya, hata kama sio kibaya. Lakini asubuhi ya leo tunakukumbusha hivi, haijalishi unapita wapi, lakini tunza amani yako, linda sana moyo wako. Lakini mpendwa, lakini mtumishi, kuna mambo yanalilazimisha kuwajibu. Wananiudhi sana. Sawa, wanakuudhi, sio lazima ujibu kila unaloulizwa, lakini sio lazima ujibu kila wanayosema. Hauna muda wa kupoteza namna hiyo, una mambo mengi ya kufanya. Tunza amani yako.
Tatizo unataka kujibu kila kitu ambacho unaulizwa. Wewe tatizo lako unataka kusema kila ambacho kinasemwa. Unaanza kutaka kuchangia kila kitu. Ni kwa nini? Wakati mwingine tunza tu amani yako, endelea mbele. Tunza amani ya moyo wako. Kwa nini utembee umekasirika? Kwa nini utembee moyoni mwako kwa sababu ya mtu fulani au kwa sababu ya mazingira unayopita? Kukosa amani ni dalili ya kwamba umesahau kama Mungu wako aliye hai hawezi kukuacha mahali popote. Kanisa, haleluya.
Hayo makofi piga yanaeleweka. Haleluya. My God, my Lord. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie tunza amani yako. Tunza amani yako, maana amani peke yake ndio inaweza kurudisha vitu ambavyo vimepotea. Kama ningeambiwa nihubiri asubuhi ya leo, ningehubiri juu ya mwanamke mmoja wa ajabu katika Biblia niliyowahi kumsoma. Sikuwahi kukutana na mwanamke mwingine kama huyo, na jina lake anaitwa mwanamke Mshunami. Huyu alikuwa tasa, hakuwa na mtoto wakati Elisha akiwa anatoa unabii. Na siku moja Elisha alipopokea sadaka kutoka kwa huyu mama, akamtabiria akamwambia, mwakani utapata mtoto. Biblia inasema yule mama akamwambia Elisha, usinidanganye, maana yake nimeombewa mara kadhaa. Lakini siku ile ilikuwa ni siku ya uponyaji wa maisha huyo mama. Akapata mtoto wa kiume, akaenda akawa na umri wa miaka zaidi ya 13 mpaka 15. Siku moja huyo mtoto akaenda shambani na baba yake kwenye mavuno, na akaumwa na kichwa. Baba yake akamwambia mtumishi, hebu mrudishe nyumbani. Alipofika nyumbani mpaka saa 6 za mchana, yule mtoto alikufa. Yule mama alibeba maiti, akainua yule mtoto wa pekee, akamweka juu chumbani kwenye chumba cha Elisha. Akamwambia mume wake, nipelekee gari kwa haraka. Na mume wake akamuuliza, unaenda wapi? Yule mama akatunza amani, akamwambia, naenda kumtafuta Elisha, naenda mpaka Karmeli. Akamwambia, kwa nini leo unaenda, sio mwandamo wa mwezi wala Sabato? Akamwambia, no matter, don't mind about that, usifikiri juu ya hayo, nipe ruhusa niende. Yule mama akaenda. Elisha alipomuona njiani akamtuma Gehazi, akamwambia, nenda kamwambie mwanamke Mshunami, namuona tokea kule, nenda kamuulize, hujambo? Na mtoto wako hajambo? Na mume wako hajambo? Yule mama akasema, wote hawajambo. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie tunza amani yako. Mabibi na mabwana, kama ni mtoto mmoja tu wa pekee ambaye huyu mama alikuwa amebeba maiti, akaacha maiti nyumbani, lakini barabarani anasema hajambo. Wewe tatizo lako umeshakunja uso, umeshapata pressure, kila mtu akikuangalia nje anajua ya kwamba una tatizo. Ngoja nisimame hapa. Hata kama tumeacha maiti ndani, lakini bado hatujambo. Wako wapi washindi hapa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie si jambo, si jambo. Ayayayayayayayaya. Sema mpaka kuzimu aelewe. Sema maadui zako apate kujua. Sema adui apate kuelewa ya kwamba wewe haujambo. Hata kama haujauza leo, hata kama wiki iliyopita haujaweza kurejesha, lakini haujambo. Hata kama una makesi mahakamani, lakini haujambo. Hata kama unaumwa, lakini haujambo. Hata kama tukifa, lakini hatujambo. Aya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 . Wako wapi washindi hapa? Wangeinua mikono yao, wangepiga makofi ya shangwe. Ninasema na watu wachache hapa ambao wamekosa amani. Unatembea ghafla, unaona umekosa amani, unatembea kwenye vita vya nafsi. Yule mwanamke amenifundisha kitu ya kwamba ukitunza amani yako, hata kama kuna kitu kimepotea, kwa sababu ya utunzaji wa ile amani, vile vilivyopotea vitarudi. Wewe umepoteza mtaji, unaogopa kwa sababu mtaji umepotea. Mtaji unarudi bwana, kwa sababu soko la biashara bado lipo. Kama roho ya mtoto ilipotea ikarudi, niyo biashara yako ya Kariakoo, wewe upone kwa jina la Yesu Kristo. Haya, upone. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie vilivyopotea vinarudi. Kama ni heshima inarudi, kama ni afya inarudi. Imeandikwa kwa kinywa cha nabii Yeremia, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana wa mabwana. Wako wapi wanaopokea?
Nasema tena, pokea neema ya Bwana. Nasema tena, pokea. Halafu inua mkono wako, piga makofi kama mtu ambaye hajambo. Wako wapi wanaopiga vigelegele wakisema hatujambo, hatujambo, na watoto wako hawajambo? Wako wapi washindi hapa? Piga makofi Yesu asikie. Na mbele za uso mtakatifu wa Mungu na mbele za madhabahu hii, na wauliza ninyi wote, hamjambo? Familia yako haijambo? Biashara yako haijambo? Maisha yako hayajambo? Na kazi zako hazijambo? Mipango yako haijambo? Piga makofi Yesu asikie. Hayo hayatoshi. Wako wapi wanaosema si jambo, si jambo? Hebu punga na watu wanne watano, watikise watu wanne watano, move, move, move. Waambie si jambo, si jambo, si jambo. Juu ya huduma yangu si jambo, juu ya karama yangu si jambo, juu ya mipango yangu si jambo, si jambo. Hata kama wananisengenya bado si jambo, hata kama hawanipendi bado si jambo, hata kama wameniroga bado si jambo, hata kama wamenifitini kazini bado si jambo, hata kama wamenisingizia makesi bado si jambo, si jambo. Haya. Inua mkono wako, piga makofi Yesu asikie. Si jambo, si jambo, si jambo, si jambo, si jambo. Na mimi ninakutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea amani tena, pokea amani tena, pokea amani tena. Piga makofi Yesu asikie.
Haleluya! Pigie tena Yesu makofi mengi mengi. I am very okay this morning. Ni mzima, si jambo, si jambo, si jambo. Tunza amani yako kuliko yote unayotunza katika maisha yako. Usijibu kila kitu, usiseme kila kitu. Wakati mwingine endelea kusema na kukiri wewe hujambo, maadamu Mungu wako anaishi, maadamu bado Mungu wako yuko hai. Na Yesu alikufa msalabani, akafufuka siku ya tatu na akapaa kwa ajili ya kutuandalia makao. You are very okay. Inua mikono yako juu tu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako asubuhi ya leo kunikumbusha kutunza amani yangu, kutunza amani yangu. Wakati mwingine nimeruhusu vitu fulani viondoe amani yangu, hali ya maisha iondoe amani yangu, maneno ya watu yaondoe amani yangu, nikasahau wewe ni mkuu, wewe ni mkubwa, wewe ni mwaminifu. Mahali hofu ni nyingi, wewe ni mkuu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, e nafsi yangu uwe na amani. E nafsi yangu, usipoteze amani yako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, e nafsi yangu, e nafsi yangu, pokea amani toka kwa Bwana. Sawa na Yohana mlango wa 14 mstari wa 27, napokea amani, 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 amani kwa damu ya Yesu. Hebu sema neno, mwambie Bwana, endelea kuniongezea amani. Sema neno. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kuwaombea watoto wako e Bwana. Tunakushukuru kwa kutukumbusha jambo muhimu la kutunza amani, la kutunza amani ya mioyo yetu. Wakati mwingine tumeruhusu amani ikaondoka, maamuzi yakabadilika, wakati mwingine hata tukashindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Asubuhi ya leo tunakuomba amani uliyotangaza kutupa kwenye madhabahu hii tunaipokea, watoto wako wapate kupokea. Aliyeko mahali popote pale anayetusikiliza kwa njia ya redio hana amani, Pokea amani yako, apokea amani yako, maana Biblia inasema amani ni wapayo, sio kama dunia inavyotoa. Baba, katika jina la Yesu, apokea amani kwenye gari yake, apokea amani kwenye familia, apokea amani kwenye ndoa, apokea amani katikati ya huduma yake, katika kazi zake za mikono, apokea amani kwenye nafsi yake, apokea amani kwenye kila anachokifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na katika amani, yule mwanamke ukamwambia, enenda zako kwa amani na msiba wako hautaonekana tena, kwa jina la Yesu. Asante Bwana yetu, nakemea maroho yote mabaya ya kuvuruga amani kwa damu ya Yesu. Saidie mama huyu, msaidie baba huyu, saidie na kijana huyu kwenye ile eneo, katika jina la Yesu.
Baba, ni asante kwa sababu ya pendo lako la kimbingu, na asante kwa sababu ya mama Mshunami. E Bwana, ikiwa ulimrudisha mtoto wake kutoka kwa wafu, na Elisha akaomba akasema roho ya mtoto ikamrudie. E Bwana, asante, maana roho ya mambo mengi ambayo watoto wako wamepoteza, roho ya biashara, roho ya maombi, roho ya huduma, roho ya vipawa na karama, roho ya mtoto ikamrudie Mungu, roho ya mtoto ikawarudie e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Uonekane katikati yao, uwabariki katika siku ya Jumatatu, uonekane katika juma hili, ubariki na kazi za mikono ya watoto wako. Usikubali dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanakutolea sasa. Utubarikie sisi na sadaka yetu. Ubariki kazi za mikono ya watoto wako, ufanye njia mahali pasipokuwa na njia, uwape amani watoto wako, na amani yako utoavyo si kama ulimwengu utoavyo, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi, uwe na amani ipitayo akili za wanadamu wote. Mungu Mwenyezi akubariki uingiapo na utokapo, na ibarikiwe juma hii inayoanza leo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi. Haleluya. Naomba uketi na naomba uchukue dhabihu na sadaka yako nzuri unapomtolea Bwana. Tuna vyombo vinne tu vya kutoa sadaka hapa katikati na hapa mbele. Tafadhali, sadaka yako unatolea vyombo vinne tu, vyombo vilivyoko pale katikati na vilivyoko hapa mbele. Na wakaribisha, hakikisha umetoa sadaka ukiwa unaomba, hakikisha umetoa sadaka ukiwa unaomba, na ninakutakia baraka za Bwana unapoelekea kazini. Mungu akubariki, uende ukauone mkono wa Bwana. Amen.
Nionapo amani kama shwari, amani onapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
To sing your praises. I'm so glad you're